Kwingineko, serikali ya kaunti ya Busia pamoja na ile ya kitaifa zimetakiwa kutafuta njia mwafaka za kuwalinda wanafunzi wa shule za upili za kutwa kwenye mpaka wa Kenya na Uganda dhidi ya changamoto za mihadarati. Imebainika kuwa mihadarati inaathiri wanafunzi wengi eneo hilo, huku wengi wakishindwa kukamilisha masomo yao. Aidha, baadhi ya wanamitindo katika kaunti ya Busia wamejitolea kuanzisha kampeni za hamasisho shuleni ili kusaidia wanafunzi kuepuka mihadarati.
Wengi wako katika viwango vya kukua, tunasema kwa Kiingereza adolescent, kwamba watoto hawa wanataka kujaribu, wanataka kufanya majaribio ya vitu vingi. Athari za mpaka huu wa Busia ni kubwa, kwa sababu utapata kwamba watoto hawa wanapoondoka hapa wanakutana na wengi ambao wengine si wanafunzi, na kwa sababu wako kwa shule za kutwa, jioni hiyo wanaweza kutana na wakaweza kuathiriwa na wale wengine.
Sasa ningependekeza walimu, serikali pia iweze kuandika wale washauri kwa kila shule.
Wasichana wenzetu ambao ni kama dada zetu, kuwahimiza kwamba wakuwe wasichana wa maadili mema na wakuwe na mienendo mema.